Alhamdulillah, alhamdulillahi dhil jalali wal kibriya almutafarridu bil baqa'i, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabihi kashamsi fi duhaha وبسنته كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما عاش في النور النهار كالنهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما عاش في الظلمات كالليل إذا يغشاها. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake zotukuka na za juu mno, kisha kumtakia ziada za rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vinginevyo bali kwa hakika wale wenye kumcha Allah, kumtii, kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, ndiyo waliofaulu pekee katika maisha ya hapa ulimwenguni na hatimaye maisha ya kesho akhira yaliyo ya kudumu na asiyokuwa na ukomo. Ndugu zanguni, ni kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala katika uumbaji wake akatuwekea ishara ambazo zinaonesha uwepo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa ishara hizo ni mururi al-layali wal ayami, ni kupitiwa na kuwepo mchana na pia majira ya usiku, wa taaqubu shuhuri wal a'wam, na kufatana kati ya miezi, mwezi mmoja na mwingine, na miaka au mwaka mmoja na mwingine. Na hivi vyatokamana na ishara yake na kutembea au uwepo wa haraka na mzunguko wa jua na mwezi. Kutokana hivyo ambavyo ni jua na mwezi, tunapata usiku na mchana, tunapata masiku, wiki, miezi, miaka, miongo na kuendelea. Hali ya kuwa yote hivyo vinaashiria uwepo na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anazungumza katika sura ya 17, Suratul Isra, aya ya 12, anasema waja'alna al-laila wan-nahar ayatain famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahara mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika aya hii Allah amejaalia usiku na mchana ayataini, ni ishara mbili za uwepo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Famahawna ayata al-layl, akautoa akaweka kando ishara ya usiku ikawa ni ina mambo yake tofauti. Kisha waja'alna ayata an-nahari mubsiratan, akajaalia ishara ya mchana ndiyo ambayo ina mwangaza wa kutosha, lengo litabtahu fadlan min rabbikum, ili mtafute riziki kutoka kwa Mola wenu mlezi, na mfahamu kupitia usiku na mchana Adada sinina wal hisabi, idadi ya miaka na hesabu mbalimbali mzipigazo za biashara zenu, za majambo yenu na za umri wenu. Wa kulla shay'in, na kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala fassalnahu tafsila, amekipambanua wazi wazi, kikapambanulika na kikafahamika ni nini ja kitu hicho. Ndugu zanguni, huu ni uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kupitia hayo Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea pia miezi ambayo nimeitaja hapo mwanzo, na katika miezi hiyo tuna mwezi mmojawapo, nao ni mwezi wa Rajab huu tulionao. Na mwezi huu ni katika kati ya miezi minne mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia ndani ya kitabu chake kitukufu. Nje kwamba ni ishara ya uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia Allah akatuwekea majira haya ili atukumbushe uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala na tuweze kukithirisha ibada na kumtie Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaletewa mwezi wa Ramadhani tukithirisha ibada na miezi mingineyo, na sasa mwezi huu tulionao, mwezi wa Rajab. Hii ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ni uchaguzi wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika kila uumbaji alichagua kimoja au vitu kadhaa ni vitukufu kuliko vingine, kama ilivyokuwa malaika kuna watukufu kuliko wengine, na hasa aliye mtukufu kuliko wote ni Jibril alayhi salatu wassalam. Hali kadhalika mitume kuna watano bora, na bora zaidi ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hali kadhalika misikiti hivyo hivyo kuna bora, na bora zaidi msikiti wa Makkatul Mukarrama wa Haram. Hali kadhalika hivyo ndiyo uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddata ash-shuhuri, kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 katika mwaka mzima. Hii ni aya ya 36 sura ya 9 sura Tauba, anasema hivyo. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, uumbaji huu wa Allah ni tangu Allah alivyoumba mbingu na ardhi ameweka hivyo, miezi ni 12 wala haizidi hapo. Minha, miongoni miezi hiyo 12, arba'atun, kuna miezi minne, hurumun, ambayo ni mitukufu kuliko mingine. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa imara. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi kama ndi hivyo Allah ameweka miezi 12 akatia miezi minne mitukufu kuliko mingine, basi msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Katika miezi hiyo mojawapo ni Rajab huu tulionao, mwingine ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Hii ni miezi minne mitukufu kwa mujibu wa hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, nukta ya mwisho Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi, msidhulumu nafsi zenu. Qala Imamu al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, anasema Ibn Jarir at-Tabari akinukuu hadithi ya masimulizi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, naye katika wafasiri wa Qur'an, sahaba huyu mtukufu anasema la tadhlimu anfusakum fi kullihinna, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi yote hiyo, maana yake miezi yote 12. Thumma ikhtassa min dhalika arba'atan hurum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya miezi kadhaa iwe ni maalum, miezi kadhaa iwe ni special zaidi, ili mtu aweze kupipia katika kufanya ibada na kutodhulumu nafsi yake katika miezi hiyo. Nayo ni hiyo minne tuliyoizungumza, hasa huu tulionao mwezi wa Rajab. Wa adhama hurumatihinna, Allah akatukuza matukufu au utukufu wa miezi hiyo minne. Wajaala dhambu fihinna a'dhamu, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia na kufanya kwamba dhambi inayofanywa katika miezi hiyo minne a'dhamun, ubaya wake, malipo yake ni makubwa zaidi. Manake ni ubaya zaidi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hiyo minne mitukufu, hasa ukiwemo huu tulionao mwezi wa Rajab. Lakini hali kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu salihu wal ajru a'dhamun, kisha akajalia Allah subhanahu wa ta'ala matendo yaliyokuwa mema pia ya ujira wake ni mkubwa mno yanapofanywa katika miezi hii. Ndugu zanguni, takhtalifu al-ujur hasiba al-amkina wal-azmina wa ajru amilihi. Taratibu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujira hutofautiana kutokana na mahala ambapo wafanyia ibada unayoifanya. Kwa mfano, swala utakayoswali katika msikiti usiokuwa wa Makka si sawa na swala unayoswali katika msikiti ambao na msikiti wa Makka. Manake amkina, pahala pa Makka ni patukufu mno na ujira wake pia anakuwa ni mkubwa kuliko sehemu nyingine. Hali kadhalika al-azmina, pia nyakati pia za kufanya matendo yako yawe bora zaidi kuliko wakati mwingine ukiyafanya matendo hayo. Tendo lile lile la swala, ni ile ile saumu, ni ile ile sadaka na kadhalika, lakini kutokana na wakati uliotenda tendo hilo Allah hukulipa maradufu kutokana na ujira, kutokana na zama na muda wa utendaji tendo hilo. Mfano wa nyakati hizo ni wakati huu tulionao wa mwezi wa Rajab, tuutumie vizuri. Na pia wakati mwingine hutofautiana ujira kutokana na mtendaji wa jambo lenyewe, kutokana na nafasi ya mtendaji na hali ya utendaji aliyofanya jambo lenyewe hilo la kheri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna nafasi, kuna sababu ya lazima mno kutekeleza ibada kwa wingi, hasa zile ambazo ni nawafil, zile ambazo si za lazima, si katika swala, si kadha wa kadhaa, si zaka, baada ya zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishia katika ibada za lazima, basi kimbilia katika ibada ambazo ni za khiari. Hapo utapata ujira mkubwa kutokana na pahala unapotendea amali hiyo au zama unazofanya matendo hayo. Ndugu zanguni, hayo ni maelezo yanayozungumzia miezi hii minne mitukufu, hasa huu tulionao mwezi wa Rajab, na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuudiriki mwezi huu. Ndugu zanguni, wema waliopita walikuwa wakitumia mwezi huu wa Rajab na miezi kadha nyuma nyuma, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kudiriki au kuupokea au kufanya ibada zaidi na vizuri zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake kama ni sunna atakithirisha katika miezi hii, maana yake mwili wake, akili yake, imani yake itakuwa imesogea sana. Ikifika Ramadhani mambo ni mepesi kwake. Mmoja katika wema waliotangulia, Sheikh Abu Bakar Al-Waraq Al-Bahli, anasema shahru Rajabun shahru alizar'i, mwezi wa Rajab huu tulionao ni mwezi wa kupanda, na kupanda hapa ni mema. Wa Shaabanu shahru saqi lizar'i au saqi zar'i, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kumwagilizia mazao tuliyoyapanda katika mwezi wa Rajab. Shaabani iko mbele yetu, inafuata baada ya Rajab. Wa Ramadhan shahru alhasad, na Ramadhani ndiyo mwezi wa mavuno. Kwa hiyo kujitayarisha kwako na Ramadhani kuanze sasa katika mwezi wa Rajab, kisha Shaaban, kisha mwezi wa Ramadhani ambao uko mbele yetu baada ya mwezi mmoja na masiku kadhaa. Lakini jambo la kujiuliza, je, kuna ibada makhsus ambayo imethibiti kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kutendwa ama kufanywa ndani ya mwezi huu wa Rajab? Jawabu, hakuna ibada yoyote ile. Zipo baadhi ya mambo husemwa, lakini hayajathibiti kwa hadithi zilizokuwa dhahir ambazo zina mafundisho thabiti na imara kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama ni hivyo, tufanye nini basi? Jambo hapa ni kuthirisha yale yale ambao twayafanya kila siku, na min dhimniha, katika hayo At-tauba ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kusubiri mwezi wa Ramadhani. Na Allah anasema katika sura ya pili aya 31 sura al-Baqara, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, rejeeni na mtubie kwa Allah nyote, jami'an nyote, ayyuhal mu'minun, enyi waumini wa kweli, la'allakum, kifanya hivyo huenda ni kwa hakika, tuflihun, mtafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine dhikrullah ni kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mtajeni na mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala tena sana na mumsabihi yeye Allah bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Kisha Allah akasema innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabura liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah, miongoni mwa dhikri ni kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, Qur'an. Innal ladhina, kwa wale ambao yatluna kitaba Allah, wanakisoma kitabu cha Allah, wa aqamu ssalah, na wadumisha ibada ya swala, wa anfaqu mimma razaqnahum, kisha akatoa miongoni mwa vile ambavyo tumewaruzuku, sirran, kwa njia ya siri, wa alania, na njia ya dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabura, hawa wanafanya biashara na matarajio yao ni biashara ambayo haiozi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liwafiyahum ujurahum, Allah atawalipa ujira wao, wayazidahum min fadlihi, Allah pia atawazidishia neema zake na riziki zake. Innahu, ka Allah, ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, shakurun, na pia hurejesha wema kwa wema, ni mwingi wa kushukuru. Ibada nyingine ya kukithirisha baada ya ibada hiyo tuliyoizungumza ya dhikri, kumtaja Allah. Na dhikri mara nyingi ni mambo matatu au mane. Moja ni kumdhukuru Allah subhanallah na kadhalika, dhikri mbalimbali, adhkari za kuingia msikitini na kutoka ni dhikri hizo. Pili ni kusoma Qur'ani. Tatu ni kuswali, pia ni dhikri. Lakini pia katika dhikri ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yako, pia ni dhikri hiyo. Jambo lingine as-saum, ni watu kithirisha kufunga sunna mbalimbali za sunna, siku ya Jumatatu na Alhamisi, masiku meupe na sunna zinginezo. Inna fil janna bab, Mtume anasema katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala kuna mlango maalum unaitwa Babu Rayyan. Huo ni babu unaitwa mlango Ar-Rayyan. Haingii katika mlango huo illa saimun, isipokuwa wale ambao wanafunga funga mbalimbali, hasa za tatawwu, zile ambazo si za lazima. Siku ya Kiyama watu katika ardhi al-mahshar, ardhi ya ufufuo, wanasubiri hesabu zao, hali zao ni ngumu, matendo yao hayaeleweki. Allah atanadi kupitia mlango huu, aina saimun, wako wapi wale ambao walikuwa wakithirisha ibada ya saum? Kisha watajitokeza wafungaji hawa, wataingia katika mlango huo Rayyan, na baada hapo utafungwa, hataingia yeyote katika mlango huo isipokuwa yule ambaye anatekeleza ibada hii ya saum. Jambo lingine ndugu zangu, as-sadaqa, kuithirisha kutoa sadaka na kujitolea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tujalia. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kila mmoja ana nafasi ya kujitolea sadaka aliyonayo, kila mmoja ana nafasi yake. Allah anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, atoe yule ambaye ana nafasi na nafasi yake aliyonayo. Man qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye ana kichache katika riziki yake, falyunfiq, basi na atoe, mimma, kutokamana, atahu Allah, na kile Allah alichomruzuku. Hiyo ndio dasturi ya sadaka. Lakini Allah anasema pia katika Sura al-Baqara aya ya 271, in tubdu sadaqati fa ni'mahi, mkitoa sadaka mbalimbali kwa uficho hakuna tabu kutoka kwa uficho. Wa in tukhfuha, au pia mkazificha sadaka hizo mkatoka uficho, watuutuha alfuqara, kisha mkawapa mafakiri na maskini wasiojiweza, fa huwa khairul lakum, ni khairi kwenu ninyi. Wa nukaffir ankum sayiatikum, kutokana na matendo hayo tutakusameheni madhambi yenu. Ndugu zanguni, Haya ni ya kuzidisha mno katika kipindi cha mwezi wa Rajab, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Istaghfiru rabbakum wad'uuhu antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan yafuqu wa ya'lu hamdan hamidin hamdan yakunu lana ridan wa salahatan 'inda rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala atqal khalq akramahum wa abarrahum sayyidina Muhammadun salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah, na pia naihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, mwezi huu ni mwezi mtukufu, tujitahidi kutozidhulumu nafsi zetu ndani ya mwezi huu mtukufu. Mmoja katika wasemaji anasema, bayid safhataka as-saudaa fi rajabin bisalihil amali al-munji min lahabin shahrul haramun min ashhuril hurumin idha da'a Allah da'un fihi lam yakhibun fatuba li'abdin zaka fihi amalun fakaffa fihi anil fahsha'i warraibi. Nasema mshairi mmoja, bayid safhataka as-saudaa fi rajabin, ng'arisha ukurasa wako wa maovu katika ambao ni mweusi kutoka na maovu, fi rajabin, katika mwezi huu tulionao wa Rajab, bisalihil al-a'mal almunji min al-lahabin, kwa matendo yaliyokuwa mema yanayookoa dhidi ya moto mbaya kabisa wa Lahab. Shahrul haram ata min ashril haram hurumin, huu ni mwezi mtukufu wa Rajab, umekuja ni miongoni mwa miezi minne mitukufu. Idha daa Allah da'un fihi lam yakhib, endapo mtu atamuomba Allah ndani ya mwezi huu hapati hasara kunako maombi yake. Tuba, furaha na pongezi iliyoje na hongera, liabdin zaka lahu amalun, kwa mtu ambaye atatakasa na kuyakosha matendo yake katika mwezi huu. Fakaffa fihi anil fahshai waraibi, akajizuilia ndani ya mwezi huu wa Rajab dhidi ya alfahshai, machafu, waraibi, na maovu mbalimbali. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم بارك لنا في رجب وبلغنا رمضان.